Iliyotangulia hapo kwamba Samai imesifika sana na hadhara pia Maulidi imesifika sana kutokana na vijana waliokuwa watendaji pale, wakina Rajabu, wakina Muhammadani, safu ya dufu ile wakina Goso, hasa asili ya mpaka wale watoto wamekuwa wazuri namna ile, ile asili hasa inatoka wapi?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nikirudi nyuma kidogo, naweza kusema kinasabu, ingawa mara ya kwanza nilipofanya mahojiano na ndugu zangu wa Abuu Othman TV nilikatakata maneno kufupisha, ili maneno yakiwa mengi sana hayaleti ladha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini asili yangu mimi ni kitukuu.
Sawa sawa.
Huyo mzee wetu ambaye anatufanya sisi tunaringa, Al-Alimu Al-Allam, Al-Sheikh Muhammad bin Ayub, rahimahullah, huyu bwana mkubwa huyu, huyu bwana mkubwa huyu, Mimi ni mmoja wa kitukuu, yani katika hivi vitukuu, na mimi nimo.
Rahimahullah. Sawa sawa. Katika vitukuu vyake.
Bibi yangu aliyemzaa mama yangu asili yake ni Mnyenjani.
Sawa.
Kwa hiyo bila kupeperusha macho, kule Mnyenjani kule kuna mzee sasa hivi amekwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko, Mzee Zakaria.
Rahamu. Amin. Sawa sawa.
Huyu ndo alikuwa mpigaji wa nai pale Mnyenjani, ndo mpigaji wa nai mkubwa huyu katika wakati wake.
Sawa sawa. Katika wakati wake. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna safari moja alipata kusikia kwamba Mvumbo apuzia puzia,
Kupuzia hiyo nai.
Kupuzia hiyo nai. Akaniita siku moja, nikaenda mpaka Mnyenjani, nikasuhubiana naye, nikajitambulisha kinasabu, akanambia haya.
Kwa takriban hiyo ili inaweza kadiriwa ilikuwa ni miaka migani?
Ni miaka mingi, kipindi kile bado ni kijana kijana, Siwezi kuweka kumbukumbu.
Yaani tunaweza kuisema ni 2000 ama ni 90 ni 80?
90 hiyo, kwenye hapana, 90 shusha nyuma, kwenye inakaribia 90 kweli, inakaribia 90.
90 90. Kwenye 90 90.
Inakaribia. Nikaenda kule, akanambia haya, mimi ni babu yako, usifanye hivyo. Tukasalimiana, tukazungumza kweli. Akaingia ndani, akachukua sanduku lake, alikuwa na nai zake za shaba kabisa,
Sawa.
akazitoa zile,
Ambazo kwa leo huwezi zipata.
huwezi zipata. Alitoa mbili, moja ndio ambayo inapigiwa wasifu wa nadukalana dua, nyingine ilikuwa ni fupi ya tundu tano, alafu alikuwa na nyingine nyeusi ya tundu tano. Akanipa ile nyeusi ya tundu tano ya plastiki, hebu piga babu nikusikilize.
Sawa sawa.
Nikapiga, akanisikiliza. Aliponisikiliza akaniambia, babu, inshallah.
Wakati huo ulipiga kasida gani?
Kama kawaida ni bismillahi, ndio kasida zetu za mwanzo tulizofundishiwa.
Sawa sawa.
Nilipiga bismillahi na jua la elimu, ndio kasida ambazo hizo kwa muanzaji sasa asipoweza hizo basi hawezi tena kupiga nayo.
Sawa. Sawa sawa.
Nikapiga bismillahi na jua la elimu, mwalimu alikumbusha mbali sana.
Sawa sawa.
Akanisikiliza asema, inshallah mjukuu wangu wewe utaweza kupiga.
Sawa sawa. Nani anaitwa nani mzee?
Mzee Zakaria maarufu sana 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 sana.
Sawa sawa.
Alipomaliza pale ndipo alipochukua zile zake mbili sasa, Akapiga bismillahi za shaba, akanambia haya, ukitaka kupiga piga hivi.
Za shaba zile.
Akachukua na ile kubwa ile ambayo ina wasifu anadukalana, akaniambia ukitaka kupiga wapiga hivi.
Sawa.
Na kila alipopiga akanambia hana wewe piga. Mimi kwa utoto wangu nikafanya niliyofanya, siwezi kuambia.
Sawa sawa.
Akaniambia hapana, lete. Akaichukua tena, akapiga tena, alafu anaambia nikikupa wewe piga moja kwa moja. Kweli akanipa, mimi nikafanya kama alivyonielekeza, nikapiga moja kwa moja. Kumaliza ile akanipa nyingine ile na duka lana, akapiga ile, alafu mimi nikapiga moja kwa moja. Akaniambia hizi ni za kwako, wewe utapiga popote pale na utajua kupiga naye.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikapewa ijaza.
Ijaza. Sawa sawa.
Kweli nikaondoka nazo zile mbili za shaba na moja ilikuwa nyeusi ya plastiki nakumbuka.
Sawa sawa.
Sema kutokana na utoto kipindi kile bado ni kijana, Zikapotea. Basi jamani, kama kuna mtu ameziona sehemu anirudishie mwenyewe niweke, pengine ndo urithi wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nilizipoteza kwa sababu ya utoto wangu.
Na mimi nimeshirikiana na watu wengi katika majambo haya, walikuwa wakubwa zangu wakiniongoza katika kupiga.
Na katika hilo manake tunakadiria kwa hivi ulivyo leo na kwa namna bomba ulivyopiga katika hadhara na majambo, kwamba ikiwa ulipewa bomba na ijaza ya kupuliza, maanake kilichopotea ni bomba, ila ijaza ulibaki nayo.
Nimebaki nayo.
Sasa
Bomba zimepotea, lakini ijaza nimebaki nayo.
unayo.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu ameziokota sehemu anipe mwenyewe niweke, ni kumbukumbu nije niwarithishe watoto wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Ni mirathi bora ile niliyopewa. Kama wenyewe wanawazuoni wanasema saha qauli anna samaa dawaun li jamil amradhi fihi shifau lakini nafu inda sahabi daw.
Fihi dawau. Shifa. Dhauq. Yana wenyewe.
Na ndio tu wenyewe wenye asili hizo.
Sawa.
Kama unaumwa una maradhi yoyote yale, kama ni sukari, pressure, utapona tu.
Sawa sawa.
Kama hukupona basi wewe ni mushkeli, utakuwa na mushkeli.
Laisa min ashabi.
Ewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya pale, kwa sababu ya utoto zikapotea, nikaja nikabaki nyumbani mwenyewe, nikanapuzia puzia hivyo hivyo, kwa sababu bado ni mdogo.
Sawa sawa.
Alafu nikaja likanikuta tena tukio kama hili. Siku hiyo nimekaa napiga nai, kaka yangu ambaye ni Ustaz Kudura Ilham akanisikia naye. Kunisikia, ala,
Ambaye ndio mudiri wa sasa wa Makorora.
mudiru wa sasa Makorora. Kunisikia anaambia, ala, kumbe mjukuu wangu waweza kupiga hii? Ndio anaweza kupiga. Sasa haya njoo. Kwa hiyo namshukuru sana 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 huyu kaka yangu ambaye kwa nasabu nyingine namuita babu.
Sawa sawa.
Babu Kudura akanishika akaniweka chini. Ananiambia sasa kule mwanzo ulikuwa una utoto, lakini sasa utapiga. Na kweli alinishika.
Kwani yeye Sheikh Kudura ni katika mafanani, yani mbali na kuwa ni mtu wa ilmu, na katika mambo haya yeye
Tena basi maajabu yaliyoje. Kaka yangu hawezi hata kuipuzia.
Sawa sawa.
Kuipuzia pia hawezi. Lakini yeye ndio alinisimamia.
Sawa sawa.
Toka niko Tanga kaenda zangu Vuo kule. Tulipofika Vuo ikawa aeka vigoma hivi. Yani tukishamaliza kula ananiambia kaa hapo. Haya piga. Akusikiliza hebu apiga kigoma ta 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 imba. Ukikosea kwamba hapo umekosea.
Kuifanya kama ruwasi.
Ashika ruwasi piga. Hapo umekosea. Na kweli ameniongoza mpaka hii leo samai inaipiga ya asili.
Sawa.
Huwezi amini kilichotokea. Yeye hawezi kuipuzia, lakini ndo alinifundisha akanisimamia.
Sawa sawa.
Mzee Zakaria alitoa ijaza tu.
Ikifuatiwa na ijaza ya Mzee Zakaria.
Lakini yeye ndo alinishikisha naye kabisa. Piga hivi, na kweli nimepiga nikishirikiana na kakaangu aitwa Mwalimu. Wenyewe sasa Mwalimu Peru. Sasa hivi kwa Kigamboni pale. Akawa naye anazidi kunikochi, lakini nikifika usiku kaka yangu ananiambia kaa hapa, anapiga kibakubaku, ananiongoza.
Sawa sawa.
Na ukikosea tu anajua. Hapo hata umeniongopea.
Sawa sawa.
Kanisimamia. Huu bora nilionao ni yeye. Na ndio maana juzi aliposhindwa kuhudhuria katika hadhara yetu kwa sababu ya mitihani alionayo, nikalia sana kwa uchungu. Nikazikumbuka zile kasida ambazo alikuwa akinisisitiza katika kuziendea.
Kuziendea sawa.
Nilianza chini kama unavyoanza tariku, ukaendelea mpaka ukafika vitabu vya juu. Ndio maana nikempigia zile kasida, nimempigia zile kasida ni mahsus kwa ajili yake.
Sawa sawa.
Bi bismillah siuni ataitu alaya nafsu atfatan, ambazo ilikuwa nikiwa kule Vuo ndio kasida za dua ninazopiga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sikupiga na duka la. Nimepiga zile kasida zake ambazo amenizoesha.
Sawa sawa.
Mimi namshukuru sana.
Sawa sawa.
Tena sana sana. Namuombea Mwenyezi Mungu amuondoshee mitihani alionayo, hii operation aliyofanyiwa iwe ni sahali.
Amin. Amin.
Mungu ampe sahali, asimame imara, afya yake imarike, aendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aendelee kutulea sisi.
Amin. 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 Amin.
Jengine la kukumbusha, nafika Makorora sasa, napata akili, nakuta anayepiga nai ni mjomba wangu Salimu Jumbe Suesi, ambaye sasa hivi hayupo, maskini ya Mungu, hatujui pia yuko wapi. Na pia naomba hii channel ya Abuu Othman TV iweze kunisaidia kusambaza ujumbe katika YouTube. Na imani watu wa nchi mbalimbali wataliona hili. Mjomba wangu amepotea muda mrefu sana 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 sana.
Sawa.
Tunatamani hata tumuone tu, tujue yuko hai ama amekufa.
Yeye alikuwa ni katika watu wa fani.
Na yeye pia alikuwa ni katika mtu wa fani, tena alfanani kweli kweli. Na yeye ndo alikuwa mpigaji nai Makorora.
Sawa sawa.
Alafu baadaye tukaja tukampata Mwalimu Abdiela, naye akaungana naye.
Mm. Hapo akina Kipa hapo bado.
Wakina Kipa bado, Kipa nimepiga naye mimi.
Mm. Sawa sawa.
Baada ya kuondoka Salim Jumbe Suesi, mimi ndio nikaja piga na Mwalimu Kipa chuoni pale Makorora.
Mm. Mm.
Mimi nimepiga na Mwalimu Kipa mpaka nimeondoka Tanga, nimekuja Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na pia tuna mpango na mikakati kuirudisha tena ile asili yetu ya samai yetu ya Makorora, na inshallah ili tunaliweza.
Mm. Sawa sawa.
Ni mipango tu, tukipangilia vizuri tutairudisha ile samai yetu ambayo ameifundisha Mwalimu Kudura.
Amina. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na Mwalimu Wali pia ametufundisha, ametusimamia.
Mm.
Tulikuwa tukipiga naye mbele yake, ukipiga ala nafsu tu analia abui.
Mm.
Anasema leo amekuja Muhammad Ayubu, huyu hapa Muhammad Ayubu hajakufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikazipiga zile kasida zote ambazo mzee wangu kaka yangu Ustadh Kudura Dirham pamoja na almarhum Sheikh langu Ali bin Umar Sharo, ambazo walikuwa wakinizoesha sana kuzipiga.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ilikuwa Mwalimu Wali utapiga kasida zote, lakini ala nafsu isikose.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana nikawakumbuka wazee wangu, kuwaenzi.
Kuwaenzi. Mm.
Kwa hiyo na mimi ndio naenda tena, sirudi nyuma, nitaendelea kuzienzi hizi kasida mpaka uhai wangu utakapokwisha inshallah.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nawashukuru sana sana.
Na wale vijana ambao wametawalia majambo yale, kama ukimwangalia Rajabu anaonekana ni katika vijana ambao yani ni wabaya sana katika hii fani kwa wakati huu. Huyu naye siri yake hasa ni nini? Mbali Omar Ali, mbali Muhammadani, lakini kwa sababu ukija ukiangalia katika wale vijana wale utawalia Samai hadi Maulidi, ukija ukiangalia wote Omar Ali, Muhammadani, katika hii upande wa kuimba huu, Rajabu ndio kijana pekee alibeba hadhara ya hapa. Wakina Omar Ali watabaki kwamba wao ni watu wazima, wakina Muhammadani watabaki wao ni watu wazima, lakini Rajabu alikuwa ni mtu wa ajabu. Wewe kuna neno umelisema kwamba Rajabu ajiita aka nani?
Rajab,
Rajai. Sasa tukimwangalia huyo Rajai mwenyewe akondoa, ni mtu mmoja mbaya sana katika nafasi yake, katika mambo yake. Sasa ukija ukimwangalia Rajabu ni kijana mdogo, lakini ukimwangalia Qur'ani yeye ndo asoma, kaswida za Samai yeye ndo asoma, kaswida za Maulidi ndo asoma, milango zafa yuaimba, dhikiri yuaimba. Sasa kuna siri gani yani pale Makorora kutoka watu wa namna hiyo? Kwa sababu hata ukiangalia ukienda makao makuu ya Shamsul Maarif al-Islamia wamkuta Ustadhi Said Muadhini ndo mabingwa ambao wakiimba vitu wakihani vitu, wewe mwenyewe unakumbuka mbali, unasafiri kabisa kuletwa kupelekwa kwenye zile enzi. Sasa kuna siri gani pale Makorora kutoka watu mafanani wenye mambo kama haya?
mimi nikifupisha maneno
Mm.
ninafikiri sasa hivi tunatakiwa tubadilike, tubadilike, tujitambue, haswa haswa ili genge ulolisema ila kina Rajai,
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
kwa sababu siku zote tuambiwa kwamba man tashabaha fahuwa ewa.
Biqaumin minhu au ile alwaladu sirru abihi.
Kwa hiyo mara nyingi mtu atakiwa ujifananize na vitu vizuri,
Mm. Ili ufanane navyo.
Ili ufanane navyo.
Sawa sawa.
Ukijifananisha na watu wabaya utakuwa mbaya, ukijifananisha na watu wazuri basi utakuwa mzuri.
Mm. Sawa sawa. Kuwa mzuri.
Lakini huyu mtoto sisi tuko naye karibu sana, kumnasihi, kumsimamia, kumuongoza, kwa sababu nikupe siri moja tu, ukiacha kwamba baba yake ametoka kwenye chimbuko la mambo hayo, hilo mimi siliangalii kwa sababu kila mtu analijua hilo.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Ukimtaja Rajab utaambua Ibn Sheikh wewe, hilo siliangalii.
Mm. Sawa sawa.
Nachowasisitizia vijana wangu,
Mm.
hata wale wa kule Tabata ambao niko nao katika kwa Mwalimu Khalili, katika kuwajaribu kuwapa na mimi kile ndicho nacho, Nachosisitiza mimi ni vijana kujua ile silsila,
Mm. Khalili. Mm. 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 Sawa sawa.
Hiyo ndio inawaangusha vijana.
Mm.
Asije akatokea kijana akazuka tu akajiona ni kambare tayari, Atakosa akili yenye kusalimika.
Mm. Sawa sawa.
Hilo ndo linalowatafuna vijana.
Mm. Sawa sawa.
Akinyanyuka tu ajiona mimi fulani, utaniambia nini?
Mm. Bila kuangalia katoka wapi.
Katoka wapi?
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeahidi huyu mtoto kumsimamia. Hata mwaka jana nilipiga picha naye yeye na Naufal, nikatuma maneno mazuri sana kwenye FB.
Mm. Yule Naufali yeye hayuko katika fani yule.
Yupo katika fani, Lakini watu wanazidiana vipaji.
Mm. Sawa sawa.
Sawa eh?
Mm.
Kwa huyu mtoto tumejaribu kumsimamia na inshallah tutamsimamia ili akue katika malezi ya kiadabu.
Mm. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa sababu akijua kwamba nilikotoka ni wapi na nakokwenda ni wapi, huyu atasimama hivi hivi, kwa sababu vijana wengi hawafahamu wanakotoka.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm.
Leo hata ukimshika kijana Makorora ukimwambia aanze kutaja nasabu ya pale Makorora ilipoanza, hawezi kunyoosha maelezo, ima ataharibu au atakosea.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Mambo kama yatakiwa tufuatwe sisi tunaojua asili ilipoanzia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa huyu mtoto tumekusudia kumlea kiasili, yaani mpaka hivi sasa wamuona kabisa anakuja vizuri.
Sawa sawa. Mm, ni kweli.
Akikaa na mimi ananiuliza, kaka, hivi Makorora palikuwa vipi hivi? Namwambia hapa palikuwa hivi hivi hivi, palikuwa hivi hivi hivi.
Mm.
Na ndio maana umemuona pale madrasa Makorora ana nidhamu.
Mm.
Huwezi kuja kumuona huyu akamtukana aliyekuwa kiongozi wake wala kumdhalilisha, na anawajua viongozi wake.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kila akija namwambia hapo hivi hivi hivi, ananasa, anaandika mwenyewe kwenye kumbukumbu zake.
Mm.
Kwa hiyo huyu atakwenda vizuri, na hiki ndio tunachokitaka eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukitoka Makorora uangalie asili yako imetokea wapi eh?
Mm.
Usije tayari wewe na ushapata hadithi zako mbili eh? Na aya zako mbili tayari, na wewe una kibri pia, waweza kaa pale ndani ya madrasa Makorora eh?
Mm. Mm.
Na wewe una kijidarasa chako pembeni umeanzisha.
Mm.
Ni makosa,
Mm. Sawa sawa.
ni makosa.
Sawa sawa.
Hao waliokuwepo kipindi hicho hawakufanya hivi hata siku moja.
Mm. Mm.
Toka ni hiyo Makorora ya msikiti mama mpaka ikatoka Makorora ikaja pale Makorora penyewe eh?
Mm. Mtaani kwa Saidi Bonda. Mm.
Na alenua manja yale ni mwenyewe mzee Idham
Mm.
akishirikiana na mzee Kasim Bura.
Sawa sawa.
Kipindi hicho alikuwa wao ndio viongozi pale.
Sawa sawa.
Hebu listiri ile eneo litatufaa, ndio ukanunua uwanja ule mwenyewe mzee akatoa wakfu, mpaka leo siwauona uwanja unaendelea una neema, Makorora inazidi kushamiri eh?
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa ukitaka asili uwafuate watu wenye kujua asili hizo.
Sawa.
Sasa tumekusudia hawa watoto wetu hawa wakina Rajai hawa, Mungu atampa huyu mtoto
Mm. Mm. Sawa sawa. Amin.
kwa sababu tunamlea katika adabu, ajue waliotangulia kutoka Makorora mpaka alipofikia yeye, kwa sababu tukimwacha tu atanyanyuka na kibri.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sisi hatukitaki hicho.
Mm. Sawa sawa.
Huyu tutaendelea kumsimamia, ajue kaka zake waliopita na ajijue yeye pale alipo ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi namwombea Mungu sana mtoto,
Ni kweli alifanya vizuri sana kiasi kwamba maana mtoto mdogo kunyanyua mashehe mpaka mtu atoe pesa yake, sio swala dogo.
sio swala dogo, sio swala dogo. Kwa hiyo tunataka tumsimamie, atambue ule mnyororo wa Makorora ulipotokea, kwa sababu vijana wengi wa Makorora kila mmoja akinyanyuka ajiona kwamba mimi ndio mwenye Makorora.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
La hasha,
Mm.
la, na ndicho kinachotutafuna Makorora.
La hasha. Mm.
Sitaki kwenda mbali huko nsije nikaa
Sawa sawa.
sukari kanipanda juu, lakini tunaahidi kumlea huyu mtoto, tutamlea, tutamsimamia, aheshimu kaka zake waliotangulia mpaka watakao kuja mbele, na atakaa vizuri inshallah.
Mm. Sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Insha Allah.
Mrithi wa Abui huyu tumempata,
Mm. Insha Allah.
na Mungu atampa huyu.
Insha Allah.
Hao wengine kaka zako waliotangulia walishatangulia nao, sasa hivi ishtighali za maisha zinawazonga Kumshika tena umwambie kaa chini uangalie mistari inakuwa mtihani Lakini huyu sasa ndio mrithi wa Abui huyu.
Mm. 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 Inakuwa mtihani. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Shekhe letu linakuja hili.
Sawa sawa.
Hili ni jishekhe insha Allah,
Mm. Insha Allah.
na tutamfanyia madua, Mungu amlinde na jicho la hasadi. Kwa sababu pale nilipoitwa pembeni kuna maneno mazuri niliambiwa.
Sawa sawa. Mm.
Huyu kijana asoma hapa, nikaambia jamani, ningekuwa na uwezo tu wa mali, hebu watokee watu wanisaidie, ningekaa naye hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata kule aliko pia ndiko kwa baba yake. Mwalimu Kudura ndio baba yake haswa.
Mm. Hata wakati narudi mimi niliondoka na Mwalimu Othmani Joho, tuko njiani tunazungumza, akasema katika wale walioimba zile kaswida wale ni vijana wa Makorora, ni nani na nani? Nikamwambia yule mweupe ni Muhammadani. Nikamwambia pale pana Muhammadani na Rajabu.
Akaniambia ni watoto wa Mwalimu Ali wale marehemu. Nikamwambia hadi yule mweupe? Nikamwambia hapana, yule bwana mdogo yule mwenye kuvaa miwani kama vile daktari wa macho, yule ndio mtoto wa Mwalimu Ali. Ndio maana niliona kama ana maadhi fulani hivi katika kuimba, amenipeleka mbali sana. Ustadh Uthman Joe yeye alilizungumza tuko kwenye bodaboda Mbezi.
Sasa huyo Muhammadani, ndio CEO wetu sasa. Ndio anemkochi yule mtoto.
Sawa sawa.
Ndio anemtengeneza yule mtoto.
Sawa sawa.
Si yule mtoto kuimarika vile. Mwenyewe ni Muhammadani.
Sawa sawa.
Sema Muhammadani hapendi kujitanua, hapendi kujikweza Mwarabu yule.
Sawa sawa.
Mdogo wangu yule. Yule Mwarabu kabisa.
Sawa sawa.
Ni hizo njaa tu. Hapendi kujikweza, lakini ndio anayemlea yule.
Sawa sawa.
Nafikiri ulimuona pacha wake anavyokwenda naye vizuri, eh?
Sawa sawa.
Basi inshallah Mungu awadumishe katika hili.
Amina, amina, amina. Basi watukufu watazamaji wa Abuu Othman TV, nadhani leo tumepata faida kubwa vibaya mno. Mwalimu katutolea yale ya sandukuni kabisa, maana ni aghalabu sana uende kwa mtu alafu utolewe vile vya sandukuni, lakini leo mwalimu ametutolea vya sandukuni, amewafufua waliokufa. Tumetajiwa mzee Zakaria hapa tisainati miaka hiyo ametajwa, wametajwa na wengine ambao pia wamepotea. Na katika huyu alipotea ni nani?
Ni mjomba wangu. Mjumbe mmoja mama, Salim Jumbe Suez.
Jina? Na yoyote mwenye hata yeye mwenyewe akiwa imemfikia hii klipu, basi ajue huku tuko hai na tunamkumbuka, na kama yuko sehemu salama salimini basi tufahamu ili tujue ni namna gani tunaweza kuonana naye. Na baada ya kusema hayo, tuombeane Mungu hao waliopotea, ikiwa kama wameshakufa basi Mwenyezi Mungu awarahamu, la ni wazima basi Mwenyezi Mungu atengeneze sura ya kutukutanisha kama alivyomkutanisha baba yetu Adama na bibi Hawa alayhimu salatu wasalam. Baada ya kusema haya, sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, umezungumza sana.